Dada bado. Basi kumuona yule mtu. Anakaa wapi?
Kama ningeweza ningekuonga dunia, ningekuwa na mapesa, ningekupa kutumia.
Nitajua tu anavyokaa.
Ehe, kaka, afadhali nimekutana na wewe hapa.
Kuna jambo gani? Alafu wewe ndio yule nilikutana na wewe siku ile na dadangu, kama nipo sahihi, si ndio?
Ndio mimi. Isipokuwa kuna jambo kidogo nataka nikueleze.
Ni jambo gani hilo?
Brother, mimi kiukweli nimempenda sana mdogo wako, tena kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati.
Mbona nidharau hivi?
Hapana bro, wala sijakudharau. Nimeona nikwambie tu ukweli brother. Alafu kuna jambo nataka nikwambie kidogo.
Nakusikiliza.
Kama vipi tuache, nitakwambia siku nyingine tu, usijali.
Sawa, utakavyo, ila nataka nikukumbushe kitu tena, kiweke akilini.
Sawa.
Leo kiweke siku ikatokea nikakukuta sehemu kama ile na dadangu, ndugu yangu, hiyo siku kwako itakuwa mbaya sana.
Akilini mwangu.
Kama ningeweza ningekuonga dunia, ningekuwa na mapesa, ningekupa kutumia. Ya Rabbi, ya Rabbi salama nijalie.
Samahani, kwa nini mara nyingi ninapokusimamisha unanipita?
Hiyo niambie nini shida yako ya kufanya kila siku nisimamishe?
Sio kama nakusumbua, na wala sipendi kukusumbua, lakini moyo wangu ndio unanisukuma hivi. Haya ninayosema natamani nisiyaseme mimi, aje malaika kuyaongea.
Hii ni wanaume nyinyi. Haya basi mshushe wa malaika aje aseme hapa unachotaka kusema.
Hivi unajua katika dunia hii wewe ndio mtu ambaye unapasua sana moyo wangu. Najua inawezekana wengi wamesema, wengi wameongopa, lakini nakupenda sana sana. Kila nikikuona nashindwa kujizuia.
Aya, asante, nimekuelewa. Naomba niende.
Unanielewaje lakini?
Nimekuelewa, sasa niondoke.
Hapana, basi naomba nikusindikize.
Kwa leo hapana, kwa sababu nakaribia kufika nyumbani. Nataka niende.
Tafadhali kidogo tu nikusindikize.
Siku nyingine.
Naomba namba yako basi.
Hapana, nitakupatia siku nyingine.
No, tafadhali naomba namba yako ya simu.
Kama ningeweza ningekuonga dunia, ningekuwa na mapesa, ningekupa kutumia. Ya Rabbi, ya Rabbi salama.
Sijui na namba gani?
Sina hayo maisha. Ningetaka kunyima simu, ningekwambia tu siwezi kukupa hiyo namba.
Asante.
Usijaribu kunipigia ambapo nikupigia.
Usijali, hamna shaka.
Nikihitaji kwa simu nitakupigia.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma.
Yaani bora leo ulivyokuja mapema, maana mimi nahitaji nitoke na Sumaya hayupo hapa. Naomba nisubiri mpaka nitakaporudi mimi au yeye akirudi, sawa?
Kwanza mimi hapa nimekuja na jambo langu.
Gani?
Naona muda unaenda sasa. Sioni cha ndoa, cha barua na ndoa.
Maua, mimi nategemea hali ya shangazi unaiona. Tena unaijua vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa hali ya shangazi aliyokuwa nayo, kwa hiyo sisi hatuwezi kufunga ndoa, si ndio?
Sijasema hivyo. Na wala usinimezeshe maneno. Sawa, naomba tuwe na subira.
Mpaka lini sasa?
Hilo ni jambo la Mungu. Sawa. Mungu ndo mwenye kujua ni siku gani.
Sawa, tusubiri.
Mimi naomba niende. Ila uji nishaandaa, upo katika chupa pale. Sawa, atakapohitaji utamhudumia. Baadaye basi.
Wasalimie.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona. Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka
Oh, Nura.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi kwema.
Kwema.
Vipi umetoka?
Mara moja nimepokea simu, kuna mtu nakufuata pale?
Haya sawa.
Ningejua nakuja nisingepokea ile simu.
Nipo ndani. Haya, nipo ndani basi nakusubiri.
Haya, nikukute basi.
Haya basi usiweke.
si dada si shangazi, wanataka kumwona, niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma,
Vipi mpenzi?
Safi. Nimetoka kumlisha shangazi. Amekula leo. Ameshiba, yani huwezi kuamini.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Pole sana na hilo.
Sasa pole nini wakati yule ni shangazi yetu sote.
Lakini ni jukumu langu kukupa pole. Sawa, kwa sababu iwe zuri iwe baya, pole ni jukumu. Shangazi yangu unamjua, huwa anamsumbua mpaka Sumaiya.
Usijali kwa hilo, ni wala hanikwazi.
Nafurahi kusikia hivyo, na kubwa najivunia kwako Naomi, kiukweli umekuwa mke bora sana kwangu.
Eti.
Haya, tuende kusindikize.
Haya, poa.
si dada si shangazi, wanataka kumwona, niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mina wazuri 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 kwa haru.
Nikikujibu hapa utahisi na kuongopea. Ni bora ungeniuliza wakati nipo pale pale mbele yako. Kuna majibu, ila usijali. Yule ni rafiki wa wiki yako Sumaiya.
Sawa bwana. Ah, ndoa yetu nini?
Mimi nafikiria hilo hilo. Unajua napata tabu sana kuishi mwenyewe pale nyumbani. Wewe ndio mke wangu wa dunia. Kwa nini kuongopea? Ya sasa kwa hiyo pale kwa kuwa yule kaja kwa sababu afya yako. Rafiki yako Sumaiya atatoka sasa hivi. Sawa. Kwa mimi acha nikuachie hapa nirudi nyumbani kwa sababu yule kama Sumaiya atatoka, shangazi atabaki mwenyewe nyumbani.
Sawa. Baadaye uje nyumbani basi.
Haya sawa.
Poa.
Baadaye.
Haya, poa.
Haya.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona, niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tungejuana mapema.
Ila kwa sasa naona kidogo shangazi anaendelea vizuri. Mungu atajalia inshallah atakaa sawa.
Tunashukuru Mungu maana mpaka sasa hivi anakula.
Vipi Sumaya, mama amekula?
Amelala na ameshakula. Maana Nurati amemuogesha.
Oh. Sawa, ni jambo zuri.
Halo. Umeshafika? Sawa, nakuja, nipe dakika 10 au 15 nitakuwa nishafika sehemu hiyo. Aya, sawa.
Ah, Sumaya dadangu, wewe kiguna njia.
Mwana kama unaondoka tufuatane tu wote, maana mimi nataka niwahi nyumbani.
Nora, ndio tunabaki wote.
Wewe labda kesho Mungu akipenda, maana na haraka na mimi nawahi nyumbani.
Haya.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona, niwe naye milele daima. Natamani siku